Bonjour pasteur, bonjour. Nimekutumia hiyo audio juu nikujulishe situation sécuritaire yenye iko huku. Dimanche kulikuwa réunion ya haut commandement ya M23, mulikuwa ba généraux ugandais na ba généraux rwandais Bunagana. Sur ce imepangwa ke bapige Goma sasa, paske Congo inasema kuna baita ba terroriste na wanakatala négocier nabo, mais bakakamata Goma bataba imposer kunégocier na nyie. Deuxième point, saa hii niko nakwambia pasta, tous les lignes de front zenye ziko proche na Goma ziko renforcées. Troisième de point, infiltration kupitia CAC imebaingiza Goma du jamais vu, biko na mateni ya CAC baisha zivala na wameingia partie moya biko mugoma infiltré. Alors pasteur, jana mulisikia wanasema oh, batu bana crier ke ma retrait zilifanyika. Never, zile ma retrait zikufanyika, walikuwa naenda njo renforcer ile maparti zote Bweza, pardon, Bwiza, donc en face na Kichanga kule Makiroriro kule kote bameingia mingi sana. Hivi kuna siani ma retrait hivi kuna distraire. Sasa Kibumba sai pasta inayala majeshi kabisa. Rwanda na Uganda wamesukuma. Donc dans 48 heures Goma va tomber. Dans 48 heures, si on ne fait pas attention, Goma va tomber. Pasta, niko nakwambia hii audio, kama hamuifanyizie kazi leo, utanikumbuka kesho. On ne sait pas qu'est-ce que demain va se réveiller, pastor. Na Goma, kama ulisikia Kagame anasema hataki pokea ba réfugiés congolais Rwanda, haikukuwa bure, c'était un ardage. Alikuwa anasema kama sitaki ba réfugiés congolais ku sol rwandais juu ya maccusation inapita mingi. C'était quoi? Bame renforcer axe ya Rusayo, donc ile Kibumba batapiga Rusayo ni yule Saki hivi yule ya Goma, donc ya Mugunga, quelque côté ya Mugunga batapiga pale, banakata liaison. Basoda biko kule Makichanga bana tata ya kubapiga sana, bo peke batakimbia sasa, bataona banakamata barabara ya Saki, banakamata Saki parce que batakuwa wamekata liaison, banashuka Goma, bana bakibumba wana wanashuka nao wanapiga, kisha watu wote wanakimbilia Gisenyi. C'était un ardage, ndio alikuwa anasema vile. Alors je vous envoie cet audio mu cadre ya kusema pastor, à qui de droit tu envoies ce audio à la présidence comme le chef et le garant de la nation, qui est le commandant suprême. Si on ne fait pas attention, on risque de perdre la bataille, pourtant on ne devrait pas la perdre. Hii ndio mimi nakusukumia audio pastor, juu ifikishe à qui de droit pour que honte isiangukie peuple congolais. Asante sana pastor, Mungu akubariki.